Sababu ni kitu funny very simple.
Tayari.
Unajua mimi na huyu eti kwa miaka yote tunajuana, tunaopendana, tunaongea, eti ije iwe issue ionekane tofauti.
Hapana. Na kila siku mko pamoja, masiala kila siku mnayafanya.
Sina taniana.
Oya, sikia, sikia, sikia. Tuwe na issue. Eh bana, kwanza mimi nataka niseme kitu kimoja. Sawa bana. Mimi na ndugu yangu Chidi ni washikaji afu ni watu wa karibu sana. Siku zote tunakuaga pamoja na hapa ndo maskani kwetu tunakutana. Au sio bana? Hatuachani wala hatutengani. Ni watu wa kufurahi na kucheka anytime. Lakini nadhani juzi kati hapa kama siku mbili tatu nimeposti video fulani niko na Chidi, tumetengeneza kama comedy fulani hivi. Ile video imeenda sana na watu wengi wameingia sana tofauti. Yaani hatuna shida wala hatuna tatizo wala hatutaki msaada wa mtu yoyote. Umeelewa? Yaani sisi kama sisi mnavyotuona tunavyoishi, nyinyi mliochukulia mmeichukulia tofauti. Mimi napenda tu kuomba msamaha, nimuombe mdogo wangu samahani kwa sababu najua anapigiwa sana simu. Au sio bana? Anapigiwa sana simu. Na mimi mwenyewe nimeshapigiwa sana simu. Kwa hiyo naomba jamani, kama kuna mtu nimemkwaza au kuna tofauti yoyote kuhusu ile video, mimi nasemaje? Naomba anisamehe kwa sababu mimi na ndugu yangu hatuwezi tukatofautiana au tukakosana kwa sababu ya issue kama hiyo hapo. Salute kwenu, salute kwa Chidi Benz na siwezi kumtenga mwanangu mwenyewe.
Yeah man, yeah man, yeah man, yeah man. Cool.
Bwana, mimi bwana, sikiliza bwana, mimi sioni mahali Tito kusema kwanza msamaha, you see. Ingawa kutokana na sisi ni watu ambao kazi zetu tunaonekana tunaingiza pesa kupitia kazi zetu, Tito pia naye na mimi kwa sasa hivi mimi naona bora hata mimi niseme bora mwenzangu ndo anaingiza pesa sasa hivi, kwa sababu yeye yuko kwenye rotation kila siku ya movie na kila nini. Mimi kazi zangu mpaka nipange, nitoe ngoma mpya, nifanye hiki, nifanye kile, lakini yeye ndo sasa yupo kwenye vipindi vya makampuni, umeona tofauti, si ndio bwana, ambao viko live sasa hivi, sawa, umeona. Kwa hivyo isionekane labda yeye alipanga tukio baya au tendo baya, wala tu tukio baya. Mimi tunajuana na Tito kabla hata haya mambo ya kamera haya, wala sisi tunajuana, umeona. Na mimi ilikuwa ni masihara ambao ni yeye mwenyewe alisema bwana, tufanye jambo bwana, watu tunajua lazima mjini hapa tutapatikisa, umeona bwana, na tumefanya. Kikubwa ni kwamba hamna swala lolote baya, hamna jambo lolote baya, wala hamna situation ya kusema eti sijui tumtafuteni Chidi tumsaidieni.
Sure, kweli.
Yeah, kweli.
Tumsaidieni.
Yaani hamna hicho kitu.
Sahihi eh.
Yaani hao ni maisha tu ya
Chidi yupo kwenye
Ah,
kawaida, hakuna.
matatizo, Chidi yupo kwenye matatizo.
Una matatizo gani babu?
Sio kweli.
Chidi anaonekana anavuta madawa, Chidi
Una matatizo gani?
eh.
anaonekana amepombe.
Ah, ah.
Hata watu wanaoangalia, kuna ambao kuna wanaoangalia wakati yeye mwenyewe pia yukalewa.
Wanaongea tu.
Umeona sijui.
Eh.
Kwa hiyo ananijaji sana mimi kulewa kwangu kuliko hata yeye mwenyewe anaangalia huko yuko mtungi.
Na mimi mwenyewe mlevi vile vile nakunywa bia.
Anachukua zake bia, unajua mjinga, mjinga unajua kafeli, unajua. Mjinga kafeli, unajua. Angalia yuko mtungi, umeona. Hapo na kijiti.
Oya.
Umeona bwana. Ngoja ti. Kwa hiyo umeona bwana, hakuna tatizo lolote, hakuna tofauti yoyote. Pia lakini vile vile kwa Manara, nimeona ujumbe wako mzuri brother. Alafu mimi nachoamini Manara, mimi kwa yo kakibia au unless ka pembeni.
Chana watu.
Umeona bwana, yani kwa Manara, we brothers. Manara namuona mara nyingi anashinda na kina mdogo wangu Nasibu au vipi bwana. Sasa kina Nasibu mimi nafanya nao kazi ni wadogo zangu ambao wapo. Sidhani kama Manara hawezi kupata namba yangu. Sijafikia kwa eti mimi star ambaye Manara akisema apige Mr Blue, apige Jmo, apige FDQ, apige yani hivyo. Umeona hawezi kukosa namba yangu brother. Itakiwa unipigie kwanza simu, hata kama ni msaada kweli nashukuru, unipeleke si soba si rehab nani. Umeona bwana. Kwa hiyo itakiwa ni cheki tu Chidi, inaonekana huko sawa, umeona. Sisi tunataka tukupe msaada, umeona. Kwa angepata tu namba yangu. Hilo moja. Mbili, kwa dadangu Mange pia, nimeona message ametuma. Naye pia nafikiria kahisi hivyo hivyo Chidi na matatizo, umeelewa? Lakini sina matatizo. Matatizo nayo kimaisha, yani hayo yapo kwa kila binadamu, lakini sina matatizo hayo ya kusema tumsaidieni Chidi, umeelewa sio?
Sure.
Nahisi msaada mzuri ulikuwa ni kujua single mpya ni ipi, video mpya ni ipi, tutumie, tuposti, watu waone.
Kazi iendelee.
Umeona, kazi iendelee kama mama anavyosema. Kwa hiyo kwa dadangu pia Mange, na kuna binti yule amesema kwamba anampenda Chidi, ananitafuta.
Sahihi kabisa.
Yule binti kama kunitafuta mimi, wewe njoo tu da, ungefika da, nenda sehemu zote tafuta, utaambiwa Chidi anapatikana pale.
Inatokea natoa posa, tunatoa posa.
Kwa hiyo bwana, kwa kifupi, hamna tatizo wala tu tatizo kwa mtu yote ambaye anaweza kunitizama yeye mwenyewe anaweza kaona huyu jamaa ana matatizo au ana matatizo.
Tunachukua mazingira. Yaani imeisha hapa ni maskani na ndio mambo yetu.
Kitu kikubwa ni afya. Kama afya yangu ingekuwa mgogoro au tatizo kama kipindi fulani ambapo nilikuwa, watu mngejua kweli huyu kwenye matatizo na utumiaji labda wa vitu. Lakini kama afya yangu inaonekana inazidi ku gain day after day, that means I'm good.
Umeelewa sijui?
Yeah.
Kwa hiyo ni masiara tu jamani, na msiamini sana watu vitu vya kwenye simu, kwa sababu simu ile dakika ya mwisho unajua wewe huwezi kuingia kwenye simu, unajua eh?
Kama kamera tu.
Yaani hautoshi, yani
Naingiaje sasa kuna? Yaani kama hapa ndo tumeingia direct.
hautoshi ile simu, umeelewa?
Unaingiaje kwenye simu?
Kwa hiyo unamwamini vipi yule wa kwenye simu unaona uchi ni Benz, wakati ile ni Chidi hata nikaingiza sikio siingii au vipi bwana?
Au simu ndo naingia kwako.
Na ngoja Chidi, ngoja, Chidi ngoja.
Yule ji kwenda wazimu tu wale.
Mara mwisho unakumbuka uliniambia kwamba mwanangu tukokaa hivi tutengeneze viclip fulani hivi vya kutu. Unakumbuka? Na ukaniambia mwanangu bwana mimi one day yani mimi nataka nije nishoot kwenye Uber. Nikamwambia mimi naongea na Aziz, kama kumbuka nilikupa mpaka namba ya bosi wangu. Yeah, yani wewe kuna kipindi unaniambia yani mimi kote kote kumwambia mimi napiga, yani sasa hivi mimi nataka nipige ma movie, unakumbuka? Nakwambia kwanza tuanze kupiga vitu vitu. Sasa nafikiri kile kilichokwenda kile kimekuwa shida.
Kimeonyesha kama tupige vinginevyo eh?
Sasa tutapiga vingine tu au hapo sawa.
Eh bana, peace, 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 peace.
Wow.